Tunapoona kuna mabadiliko makubwa sana ndani ya muda mchache, katika hali ya kawaida, katika masuala ya utetezi na advocacy na ushawishi, ni lazima uonyeshe kwamba una appreciate kile ambacho kimefanyika. Nani, sio sisi tu watetezi tumefanya, kila mtu amefanya. Nyinyi waandishi wa habari mme appreciate, vyama vya siasa wali appreciate yale ambayo yaliweza, yale mageuzi ambayo yalifanyika ndani ya muda mchache, na taifa tukaanza kurudi kwenye mstari katika kusimamia na kulinda haki za binadamu. Kwa hilo tumekuwa tukilisema kwa sababu ni njia mojawapo ya kuanza kumshawishi mtu. Mtu anapofanya jambo zuri ukatambua na uka appreciate, unampa yeye nafasi ya kumwambia sasa umefanya zuri katika 1 2 3, nadhani 5 6 7 bado zina changamoto zifanyie kazi. Na hiyo ndio tunatumia sisi. Kazi yetu ni kushawishi. Sisi hatupambani na mtu yoyote. Kazi yetu ni kushawishi serikali, kushawishi wadau wengine na kudai haki ziheshimiwe. Kwa hiyo tunapata mtu ambapo anakusikiliza, hata pale nyumbani ukiwa na baba ambaye anasikiliza watoto, anatoa nafasi ya kusikiliza. Sidhani kama watoto watatumia nguvu sana kujaribu kuongea na wazazi. Kwa hiyo nadhani sisi tunachofanya ni kwamba tunajaribu ku appreciate kwa mkono mwingine yale ya mambo mazuri ambayo rais anafanya, lakini kwa mkono mwingine tunadai yale ambayo tunadhani hayajafanyika sawa. Na nchi tumeona kabisa tunapozungumza sasa hivi, ndio maana tunazungumza ukiukwaji wa haki za binadamu, lakini yale mazuri tunakuwa tunatambua. Kwa mfano, umeona muda wote tumekuwa tukilalamika eneo la Ngorongoro kuna ukiukwaji wa haki za binadamu. Hiyo ukiukwaji wa haki za binadamu Ngorongoro haujatuzuia wakati mwingine kusema yale mawili matatu ambayo yanafanyika mazuri katika maeneo mengine, lakini maeneo mazuri yanayofanyika katika maeneo mengine haiwezi kutuzuia sisi kukemea yale ambayo yanakiukwa haki za binadamu katika maeneo mengine. Hiyo ndo kazi yetu ya utetezi. Ukifanya vizuri hapa tutakwambia, ukikosea hapa tutakwambia. Hata kipindi cha Magufuli kama mnakumbuka, tulikuwa tumetoa matamko kusifia alivyokuwa anafanya maeneo mazuri, kwa mfano usimamizi wa watumishi na vitu kama hivyo. Mtakumbuka, angalia matamko yetu ya nyuma. Lakini pale ambapo tuliona kuna changamoto tulisema. Ndio kazi hiyo ya utetezi. Hautakiwi ukajiweka katika mazingira fulani ya wewe kupinga tu kuanzia mwanzo mpaka asubuhi. Hata yale mazuri ambayo unaona yanafanyika lazima uyatambue. Lakini pia hutakiwi na wewe ukawa unasifia tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wewe utakuwa pia sio mtetezi. Lazima swala ya haki za binadamu, hata Ulaya kule Marekani bado ukiukwaji upo, ni mambo ambayo hayawezi kuisha. Na hakuna mtu anaweza kumaliza, lakini kwa kiwango kile ambacho tunakitaka sisi kama watetezi tutasema kwamba tunahitaji, sawa, una utashi Mheshimiwa Rais, lakini bado tunadhani utashi wako huu lazima uende kwenye sheria. Na ndio maana tunasema hawezi kufanikiwa na hawezi kutuachia sisi wa Tanzania yale mazuri anayoyafikiria kama hata tupa katiba mpya. Na ndio maana hoja yako ya kusema kwa nini nia ya katiba mpya haipo, na sisi tunajiuliza wote kwa pamoja, tujiulize kwa nini swala la katiba mpya halijapewa kipaumbele. Nadhani mtarudi kwenye hoja yangu pale kwamba pengine mawazo na mtazamo wa kiongozi mmoja wa juu inaweza isiwe na mawazo na mtazamo wa viongozi wengine wanaomzunguka. Na hiyo ndio changamoto tumekuwa nayo, sio Tanzania tu, Afrika kote. Unaweza kuwa na kiongozi wawili watatu, waziri kwa mfano akawa mzuri, lakini viongozi wengine wote kwenye wizara wasiwe na mawazo na mtazamo wake. Unaweza kuwa na rais ana mtazamo huu, lakini kumbuka rais naye ni taasisi, kuna watu wengi wanaomzunguka. Nadhani hizo zinaweza zikawa ni changamoto zinaweza kujibu swali lako, kwa nini na hizo nia ambazo tunaziona ni nzuri na hizo 4R tunaziona mambo ya reforms, lakini bado kwa nini katiba mpya ambayo pengine wote tunaamini ndio ingekuwa mwarobaini na ndio ingekuwa mlinzi mkubwa wa yale ambayo yanayafanya. Na hii tumekuwa tukiyasema hata awamu ya 5. Tulimshauri, nakumbuka tulitoa tamko pale tukamshauri rais wa kipindi kile kwamba ulinzi wake na yale mazuri alikuwa anayafanya kwa kipindi kile ni katiba mpya, lakini haikufanyika. Lakini hata sasa hivi tumesema haya mazuri tunayoona yanafanyika leo yalindwe na katiba, yawekwe kwenye katiba, ili kesho kutwa akija rais mwingine asiturudishe nyuma. Kwa hiyo nadhani kushawishi na kushauri pale ambapo tunaona kuna mambo ambayo hayaendi sawa ni kazi yetu, na tunapiga kelele, na ndio maana tunakemea sasa hivi utekaji, tunakemea mambo yanaendelea Loliondo, Ngorongoro, tunakemea maeneo yote mengine ambayo tunadhani yanaendelea kujitokeza, watoto wakifanyiwa ukatili tunakemea, kwa sababu tunajua mwenye jukumu namba moja la kulinda watu wote Tanzania ni rais na serikali yake. Kwa hiyo tunakemea.